Pole pole sana shemeji. Hivi mwenyekiti hali hii anaijua kweli? Pole sana shemeji. Maana kila siku hali inazidi kuwa mbaya. Shemeji pole pole shemeji. Shemeji usijali shemeji. Tutakupeleka hospitali. Twende hospitali hali itakuwa sawa. Shemeji pole.
Imekuwaje tena? Mke wangu vipi?
Ngoja.
Imekuwaje?
Alikuwa ameenda kwenye mashamba yake ya mahindi kule bana, bahati mbaya vijana wamembaka bana.
Mbaka unasema bahati mbaya? Ngoja makusudi haya.
Imetokea tu shemeji, imetokea tu.
Wewe mtulie. Mke wangu. Kwa imekuwaje? Imekuwaje?
Pole ndugu yangu, pole ndugu yangu.
Hii hali ishazidi hapa kijijini ndugu yangu.
Kweli ndugu yangu, kweli imezidi kweli.
Sasa sikiliza, yaani mimi siwezi kukubaliana na hii hali. Unamwona mke wangu jinsi alivyo?
Usipaniki sasa, usipaniki.
Hiyo ni sipaniki, unamwona Wewe unamwona shemeji yako alivyo ndugu yangu?
Usipaniki. Subiri kwanza. Sasa tungempeleka kwanza hospitali.
Mpeleke hospitali wakati watu hapo wanaifanya mambo ya kishenzi haya. Tunampeleka hospitali itarudia tena.
Sasa hali yake jinsi ilivyo tungempeleka kwanza hospitali.
Nisikilize ndugu yangu, wewe haujui uchungu wa mke. Sawa? Unanielewa vizuri ndugu yangu?
Nakuelewa.
Unamwona mke wangu anavyolalamika?
Naona.
Unafikiri anapitia wakati gani hapo?
Hii sio nzuri, lakini sasa sasa jambo muhimu kwanza hospitali kwanza jambo muhimu.
Nisikilize, yaani mke wangu nakuja sasa.
Usiende popote.
Nisikilize ndugu yangu.
Ngoja.
Ndugu yangu, wewe unajua uchungu wa mke?
Najua mkeo, lakini jambo zuri tungempeleka kwanza hospitali.
Mimi siwezi kukubali kwanza. Yaani lazima niwafuate.
Usiwafuate jamani. Ukiondoka
Hebu toka bana.
Shemeji. Shemeji.
Nenda narudi tulia. Tulia, anarudi, anarudi.
Shemeji, hali itakuwa sawa shemeji.
Nyamaza pole basi, nyamaza pole.
Hali itakuwa sawa shemeji. Shemeji, hali itakuwa sawa. Hivi ni hali mwenyekiti. Inabidi tuongee na mwenyekiti kwa kweli. Maana hali ishazidi kuwa mbaya.
Jamani kwema, jamani kwema.
Bwana, karibuni bwana. Karibuni bwana.
Wewe mambo yako bwana, sio akili zako zinakuwaga vipi yani? Mjomba. Mume wako yuko wapi?
Amesema anafuata jamaa sehemu alipo.
Anafuata? Balaa hili. Sasa hebu tufanye mpango wa kumpeleka hospitali.
Basi jambo muhimu hilo.
Bwana Mandingo.
Niambie ndugu yangu.
Vipi hapa?
Salama kwema?
Nilikuwa katika shamba langu la mihogo kule. Nasikia unalalamika lalamika sana, kama nije nisogee hapa nikusikilize. Kuna shida gani ndugu yangu?
Yaani ndugu yangu, kijijini kuna watu wakatili sana yani. Sawa? Shemeji yako kaja kuangalia mahindi huku, sawa?
Ya.
Lakini wamemfanyia kitendo cha ajabu. Sijawahi kuona kabisa.
Wamemngatangata?
Sio wamemng'ata. Yaani wamemkatakata viwembe katika sehemu zake za siri rafiki yangu.
Sababu gani? Ai ai ai. Huku kabisa mchana chana. Mkatakata huku. Hii si hatari. Hiki kijiji hichi kimeanza lini haya matukio ya ajabu ajabu namna hii?
Yaani ndugu yangu,
Mbona kijiji cha Kidete hichi kinaleta shida sana?
Napitia wakati
Safi sana vijana wangu. Huyu ndio tulikuwa tunamtaka sana huyu. Beba tuondoke. Bwana Pangua.
Ndio brother Chizime.
Naona vijana wangu tumekuja hapa ni kazi moja ya kuangalia hili shamba.
Haya mahindi yamenawili, na kama yamenawili yakikauka tunavuna wenyewe.
Blaza, katika hili shamba yani hapa tunapata takriban gunia 20.
Sio gunia 20 tu peke yake. Ili shamba ni kubwa. Tutapata takriban gunia 30. Tutapata fedha nyingi sana na wanakijiji wote watajua kwa sisi tumevuna sana mwaka huu.
Wanakijiji wanalia njaa, sisi wanakijiji tunanenepa.
Hivi shoga yangu, babako unamwambia kweli ya mambo yanayotokea hapa kijijini?
Yaani shoga yangu, kila tatizo linalotokea hapa kijijini lazima nimpe taarifa baba, na analifahamu hili jambo kabisa.
Kama anafahamu, sasa mbona hatuoni jambo lolote linalofanyika? Yaani kila siku ni yale yale yanajirudia, matatizo ni yale yale.
Anafahamu ila bado kushuhudia. Kufahamu anafahamu vizuri tu.
Haya sawa.
Za hapa jamani.
Salama.
Vipi Jason, naendelea
kidogo afadhali, Mungu ana.
Jason, naendeleaje?
Namshukuru Mungu anaendelea vizuri.
Hamjanionea mume wangu. Sasa utaingia siku ya venda shamba hajarudi.
Shemeji.
Hapana.
Hali ya kijiji ilivyo sasa hivi hakuna haja ya kufichana fichana, kila mtu hali anaijua. Bwana jambo kama kaenda shamba basi andika maumivu. Andaa msiba.
Hapana.
Mume wa Maima Bwana Mandingo tangu alivyoondoka mpaka leo hii tumejaribu kumtafuta kwa kadri tulivyoweza. Hatujafanikiwa kuona chochote ambacho kinamhusu. Unategemea mimi nini kuhusu mume wako?
Hapana.
Na bwana vipi babako unamwambia kweli hali jinsi ilivyo?
Namwambia na anafahamu.
Hali ishakuwa mbaya sasa hivi kijijini. Sisi wenyewe tunaogopa kwenda kwenye mashamba yetu. Mashamba tumelima wenyewe lakini kuyasogelea tu tunashindwa. Mpaka wanakijiji wa jirani wanashindwa kuingia katika hichi kijiji, wanaogopa hali jinsi ilivyo. Hivi nafikiri inakuwaje?
Hata kama tuende kwa mwenyekiti, lakini mimi bado na wasiwasi na mume wangu jamani.
Shemeji, wewe andaa msiba. Na mume wako umeshindwa hata kumzuia asiende.
Wame zetu watakuwa wapi jamani?
Wewe wako mpaka leo hatujui alipo.
Mungu asaidie.
Huyu mwingine naye kihelele kimempeleka nini shambani sasa hivi? Jinsi hali jinsi ilivyo ambapo mambo hajatulia, kimempeleka nini shambani? Jambo inabidi mwenyekiti alikazie mkazo lifike hatua kubwa kabisa zaidi ya juu. Serikali iingilie kati ili jambo, maana mambo alivyoondoka hajarudi mpaka leo. Wote Marhaba.
Shikamoni. Marhaba. Unaitwa na mume wako.
Na nani?
Na mume wako.
Mume wangu?
Eh.
Umemwonea wapi?
Nyumbani kwako.
We, hapana. Kweli umemwona? Una uhakika umemwona mume wangu?
Eh, ndio tena yupo peku peku.
Amerudi?
Amerudi?
Eh.
Imewezekanaje?
Mbona mimi mume wangu hajarudi tangia juzi jamani?
Tena sasa hivi.
Peku peku kapata nani?
Hebu nendaga kwanza ukamwangalie.
Kwa elini, ngoja nimfuate kwanza.
Jamani.
Mume wangu karudi.
Hii jamani, imewezekanaje hii?
Hapo mimi ndio ninaposhangaa. Mume wangu toka juzi.
Kwa lini?
Haya sawa.
Karibu.
Karibu tena eh.
Jamani. Hii hali haiwezekani.
Kwa kweli.
Kweli.
Wangapi wameenda shambani wameshindwa kurudi?
Kweli kabisa.
Inawezekanaje huyu aende arudi?
Hapa kuna jambo linaendelea.
Kuna namna.
Tulifuatilie hili jambo.
Na nitamwambia baba.
Yani
Inabidi umwambie tena haraka alifanyie.
Yule aende asirudi. Huyu aende arudi kweli?
Haiwezekani.
Kweli kabisa. Yani hili jambo
Tena arudi salama, anaje kumuita mkewe.
Hamna.
Shambani kweli? Haiwezekani.
Kwa kweli. Kweli hata mume wangu ni mmoja wapo.
Na siku ngapi zimepita ameenda hajarudi? Imekuwaje yeye arudi?
Hapa kutakuwa kuna
Nina shaka na hili jambo.
Hapa kuna jambo.
Mimi nina shaka. Haiwezekani yeye aende arudi, watu wanaenda kila siku wanapotea.
Hapa lazima tuende kwa mwenyekiti.
Kuna kitu.
Wewe najua una kitu kimoja ambacho huelewi. Oja, mimi sipendi kujipendekeza pendekeza kwa mwenyekiti, lakini kidogo kidogo tu tukikaa twende kwa mwenyekiti. Kwa nini unaangalia pale?
Kwa sababu ili sijue wewe Tatizo ya kijiji kwani wayajui au unashabikiaje? Lakini lazima niweze, yaani lazima mimi roho yangu nimuone yule ni mwanamke mwenzangu.
Sio kuyashabikia. Ngoja kwanza nikwambie kitu. Subiri. Hivi unajua mimi mke wangu, haya mambo yanayotokea hapa kijijini nayaona, nayasikia. Lakini sasa wewe kitu kidogo tu utakimbilia kwa mwenyekiti. Kidogo kwa mwenyekiti kuna nini? Kwani mwenyekiti wafikiri hayaoni haya mambo?
Hata kama kumbuka yule ni mwanamke mwenzangu, haya matatizo pale unayafurahia. Kwani hutaki nijue?
Mambo yako bwana ajabu ajabu bwana, sikiliza nikwambie.
Lakini
Haya masuala ya kwenda kwa mwenyekiti mimi siyapendi. Sio kia katika mwenyekiti. Yeye mwenyewe ana wajibu wake na anajua shughuli zake za kutoka kufanya katika kijiji. Hebu nishie kwanza nikasubiri mimi. Yaani unajua kuna masuala mengine bwana. Mboza. Wewe Mboza. Mboza. Kina wapi? Mboza. Wewe Mboza. Kina wapi tena? Mboza. Wewe Mboza. Mboza.
Mwenyekiti.
Oh, Koshbo.
Naam, habari.
Safi.
Za siku nyingi bwana.
Safi, karibu.
Naona umepumzika bwana.
Eh.
Machungwa machungwa nini unajipatia tu mzee?
Oh oh. Ah, matunda yangu yache kama yalivyo. Wewe fuata kilichokuleta. Nini nimekuleta bana?
Ah, nashukuru. Na mwenyekiti bwana. Hivi habari za hapa mtaani na za hapa kijijini unazo?
Ninazo au kuna mpya kwani?
Ah, hapa kijijini kuna habari inaendelea, habari ya kubakana. Na mwenyekiti, huna taarifa zozote?
Sawa. Hizi habari mimi ninazo.
Naam.
Sawa. Kama hizi habari mimi ninazo, washakuja watu karibu watatu wanne, watu tofauti tofauti. Sawa? Kwa hiyo sasa mimi nazifanyia kazi hizo. Kwa hiyo wewe ondoa shaka.
Na sasa hivi kijiji kimetawala na kubaka.
Ndio.
Watu wanabakwa. Watu wanafanywa mambo ya ajabu. Mwenyekiti, wewe jambo unalifanyia kazi wewe mwenyekiti?
Mimi hilo silipingi. Nalifahamu fika tu kwamba nyinyi mmenichagua niwe mwenyekiti wenu.
Sawa sawa.
Na mimi nipo pamoja na nyinyi kwa jambo lolote litakalotokea kwenye kijiji chetu. Iwe shida, iwe la. Si umeelewa vizuri? Nalifanyia kazi. Si tumeelewana vizuri. Kwa hiyo
Mwenyekiti, wewe tumekuchagua sisi kama kiongozi wetu.
nalifahamu.
Na linapotokea kijiji hichi tatizo, wewe ndio kinara wetu.
habari zenu?
Salama, karibu.
Salama baba.
Asante.
Karibu.
Tuza hapa.
Za nyumbani.
Ah, salama.
Una habari gani huko?
Ah, mwenyekiti, kilichonileta ni haya, ni masuala hapa hapa kijijini.
Ndio.
Kiukweli inatisha kuhusu suala la ubakaji. Mara wanawake ukitoka huku ukisema kwamba umechelewa kutafuta kuni, mtu waogopa kurudi nyumbani. Ukisema utoke uende chooni waogopa, ukisema uende kisimani kuchota maji waogopa kubakwa au kuuawa. Kwa kweli hawa watu, je, mwenyekiti unafahamu?
Hivyo unakuta na bwana hapa. Ndio tuko tunajadili masuala haya. Ndio tuko tunajadili ya masuala tunafanya fanyaje. Kwa hiyo ni vizuri naye imekuja kuja kuweka msisitizo.
Kiukweli mwenyekiti, fanya hima hima kwa sababu kwa kweli inatisha.
Ni kweli.
Yaani hata mume wangu akisema atoke, nikibaki peke yangu ndani pia naogopa.
Ni kweli.
Nahisi kama nitavamiwa.
Ni kweli, lazima uwe na hofu.
Yaani kiukweli.
Ni kweli, ni kweli dadangu, mimi nimekuelewa na mimi nalifanyia kazi hilo swala. Sawa.
Sawa.
Hivi siku mbili hizi hapa. Kuanzia yani tuseme kesho mtazipata taarifa kwamba Na mwitiko wa kikao.
Sawa.
Nitafanya kikao kikubwa tu na wananchi wangu wote kwa pamoja hapa kwenye kijiji hichi cha Kidete.
Sawa.
Mimi nachoomba muondoe hofu kwa hilo. Jambo limefika na nitalifikisha sehemu, tutafanikiwa. Na huyu bwana amekuja kwa ajili ya masuala haya.
Kwa jambo lako ulinifahamisha.
Sawa na kuheshimu, haina shida.
Bwana, nashukuru sana. Naona mambo sio mabaya kwa mwenyekiti.
Asante sana. Bwana kiasi.
Acha mambo yako mwenyekiti. Haya bwana mwenyekiti.
Haya, kwaherini.
Haya, asanteni, asanteni.
Haya tukijaliwa bwana.
Asanteni sana.
Wewe. Sasa mimi nakutafuta kwa nini unanikimbia sasa?
Samahani mume wangu, nilikuwa nimekuja kwa mwenyekiti.
Sasa mimi nakutafuta kote wewe hujaniambia sasa. Kwa nini hujaniaga sasa? Ah, mwenyekiti.
Naam.
Shikamoo bwana.
Mara habari za leo?
Salama bwana.
Yupo alikuja hapa kwa mama kwenye mambo yetu haya.
Ah. Tatizo kanikimbia, ndio maana yule namtafuta simuoni.
Basi msamehe bwana.
Lakini mwenyekiti, masuala hapa kijijini umeyasikia?
Naam.
Mwenyekiti.
Na nimelisikia ndio mambo tulikuwa tunazungumza hapa.
Ah. Haya bwana basi mwenyekiti.
Kwa hiyo tushafikia mwafaka hapa.
Eh.
Siku mbili hizi nitalisha mkutano.
Ah, maana yanatisha kweli kweli mwenyekiti.
Nimesikia ndugu yangu.
Haya. Sasa mimi nakutafuta mwenyekiti huko.
Nisamehe mume wangu.
Ah, unaondoka. Hapo niaje? Kwa hiyo mwenyekiti bwana.
Haya, asante sana.
Shemeji,
Shemeji.
hili swala linalotokea hapa kijijini mimi linaniumiza kichwa, tena linaniumiza kichwa vibaya mno.
Kweli kabisa.
Yaani haiwezekani matendo haya yanatokea katika kijiji hiki. Haya matendo kila siku yatokee kijiji hiki, lakini shemeji, mimi sina kauli. Mwenye kauli ya hapa kijijini mkuu ni mwenyekiti, na nimeshaongea na mwenyekiti. Mwenyekiti ananiambia tutaitisha kikao, lakini sasa kwa swala hili hapana, mimi siwezi kulivumilia.
Hili swala ni kubwa.
Yameshatokea mengi hapa kijijini.
Habari.
Safi mwenyekiti.
Safi.
Kwema.
Kwema mwenyekiti.
Naam kiongozi.
Mwenyekiti.
Leta habari. Mambo nimeona. Ndugu zangu, kazi nimeona.
Naam mwenyekiti.
Kazi imetulia, kazi iko safi. Maana nasikia tu masikioni mwa watu na kuna kipindi mwenyewe nilikuwa ninaona hivi. Pamoja kwa nyinyi mnione, lakini mimi ninaona. Nimefurahi sana na hilo. Hivi hii kazi ya mwisho mlifanya fanyaje hii?
Yule mwanamke alikuwa anaenda shambani kulima.
Ndio.
Sisi tulipomuona tukamzunguruka tukasema huyu ngoja tumkomeshe.
Ndio.
Tukamata na kuanza kumbaka. Alilia sana.
Ndio. Na kweli kwa sababu dalili jinsi nilivyoiona. Kwa sababu nilisogea katika ile tukio. Kwa hiyo mwenyekiti bwana, lazima nitembelee maeneo yangu. Nikishasikia jambo hili lazima nifike. Na sikufika kwa mbali, lakini nikaambiwa bwana, kutokana na hali jinsi ilivyo, mimi najua mapanga mavisu mmekata, kumbe mmefanya mambo yenu. Safi sana. Bwana, mimi nashukuru. Mimi nashukuru.
Mwenyekiti.
Mwenyekiti.
Ila kuna kijana mmoja bado sijapata picha yake vizuri, simuelewi.
Nani wewe mwenyekiti?
Kuna mtu mmoja anaitwa Koshibo.
Koshibo.
Koshibo
Bwana, namfahamu huyo Koshi?
Koshibo huyu mwenye upara hivi.
ana upara hivi, afa anapenda sana kuvaa koti la kijani.
Mweusi mweusi hivi. Nimempata.
Huyo anamfahamu, mweusi mweusi. Yule anapenda sana kuvaa koti lake la kijani, nafikiri kalisi sio kwa bobi yake. Ushamkumbuka?
Oh, shampata ule.
Yule.
Anachonga sana ule.
Alikuja sana kwangu mara kwa mara. Anakuja kuweka msisitizo kuhusu masuala na mwingine wako wawili. Kuna mmoja mweupe mweupe yule.
Mzungu.
Okay mwenyekiti.
Nani?
Shamuelewa.
Nani yule mtu?
Huyo kijana anaitwa Mwakitwange.
Ya.
Anga.
Yule. Yule naye sasa bado anaingia ingia, anajifanya kama nyoka. Anaingia, anachungulia, kama anadonyoa kumbe hadonyoa. Tutalizungumza vizuri.
Au tuachie sisi mwenyekiti. Au tuachie sisi.
Kwanza tu tubonde karibu wa kwanza huyu mwenye koti la kijani.
Afu Mwakitanga tutakuja tutajadili vizuri. Mimi nafikiri tumeelewana hapa.
Tumeelewana mwenyekiti, yaani ya masuala yote tuachie sisi, tujue tutamfanya nini.
Sawa. Kwa bado hujaacha tu mambo yako bwana.
Punguza presha.
Mwenyekiti, umeongea mambo mengi sana.
Ndio.
Hawa vijana bila kupata stimu ya sigara mtawaonea huruma sana.
Nakujua.
Limekwisha kabisa.
Nakujua. Maana nyinyi Wangindo nyinyi bwana mna taratibu zenu bwana.
Sasa cha kufanya sana mwenyekiti, cha kufanya
Naam, naam.
yule mwanamke kwa kitendo ambacho tumemfanyia hataweza tena kwenda shambani kuyavuna mazao yake.
Ni kweli.
Tafanya mchakato yale mazao tuyachukue kabla ya watu hawajafahamu chochote kuhusu pale.
Hapo umeongea. Hapo umeongea. Na mimi nitafanya kila hali. Tuchukue mazao, tuchukue usafiri, tuende tukauze. Ili mambo yetu yawe bamba. Mwenyekiti anang'aa, vijana wake ni pia wanameremeta. Kwa hilo, kwa kijiji hichi hapa cha Kidete hiki, watu wote wako hapa.
Bila kuwa mwenyewe mwenyekiti.
Kasoro nyinyi tu mnakuja hapa na mnarudi hapa. Kwa sababu ni watu wangu. Sio tena
Mwenyekiti. Mwenyekiti. Jamani.
mimi
Mwenyekiti, nakuahidi hawa vijana uliowataja katika kijiji hichi cha Kidete kazi wanayo.
naam. Ndio. Mimi nawaamini sana.
Hawawezi wakaingilia mamlaka yetu. Kwa nini iwe hivyo?
Kwanza kwa idhini ya nani?
Kama yule mwanamke tulimfanya kile, sasa kwa wale na kuhakikishia kama sijamkata shingo basi mguu halali yangu.
Mungu atupe nini sisi mwenyekiti?
Sawa sawa. Bwana. Shukrani sana.
Shukrani.
Mjumbe. Haina maneno.
Mwenyekiti, haya tunamaliza.
Tuko pamoja.